Bosi wa kampuni za Wasafi Media pamoja na WCB Lebo, ambaye pia ni mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya. Hapa namzungumzia Naseeb Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platinumz. Leo amefunguka na ameshare manunguniko yake kuelekea kwenye kampuni inayohusika na usambazaji wa muziki. Hapa si nyingine, naizungumzia Ziiki Media, kwa kusema ya kwamba kampuni hii inahusika moja kwa moja kushusha ama kushindwa kwa lebo hiyo kutoa kazi kwa muda, ambapo kupitia Insta story yake Diamond Platinumz amefunguka kwa kusema, ni masikitiko yangu kuona kampuni ya Ziiki inazuia wimbo wa Lavalava uitwao Kibango kutoka siku ya leo na kulazimisha kutoka tarehe wanaoitaka wao tena mwezi ujao pasipo sababu za msingi. Toka kuwakatalia Ziiki kununua hisa za umiliki kwenye kampuni ya Wasafi Lebo na kuamua kuanzisha lebo yao binafsi, mbali na kusambaza kazi za muziki za watu mbalimbali tu kama ilivyokuwa awali, yani distributor, Ziiki wamekuwa wakijaribu mara nyingi kutuvurugia utoaji wa nyimbo za lebo hii ya Wasafi, kuanzia mimi Diamond hadi lebo nzima ya Wasafi. Ziiki imekuwa pia ikijaribu mbinu mbalimbali za kuzuia lebo na wasanii wa Wasafi kisanaa, ila kwa sababu ya Mungu, uwezo wa vipaji na nguvu ya mashabiki wameshindwa kufanikiwa. Ziiki wameahidi pia kwamba endapo siku ya leo tutapandisha wimbo wa Lavalava uitwao Kibango, wataushusha kila platform na kuhakikisha watu hawapati popote. Kwa kauli hiyo imefanya tuone kuwa mshirika wetu huyu kibiashara, chuki yake dhidi yetu imekuwa kubwa sana na inahatarisha biashara yetu. Hivyo ni vyema sasa kwa mashabiki kujua yanayoendelea, lakini pia akitaka kumaanisha kwamba imetulazimu kuanzia kulishughulikia rasmi sasa jambo hili kisheria na si kirafiki kama ilivyokuwa mwanzo. Huyo ni Diamond Platinumz akielezea malalamiko yake kuelekea katika kampuni hii ya usambazaji wa muziki uitwayo Ziiki. Lakini sio tu Diamond Platinumz, lakini pia katika siku za hivi karibuni kupitia interview ambayo TID alifanya katika kituo hiki cha habari cha Wasafi Media, naye alilalamika kazi zake za kisanaa zilikuwa zikinyonywa kutokana na makubaliano yake yeye aliyowahi kuingia na kampuni hii ya Ziiki Media. Lakini pia Naseeb Abdul, yani Diamond Platinumz, akaendelea mbele kwa kufunguka kwa kusema ya kwamba Wasafi inawakumbusha Ziiki kuwa Wasafi Lebo ina taaluma na uzoefu wa kutosha kwenye tasnia hii, inafahamu taratibu sahihi za utoaji wa wimbo pamoja na marketing. Wasafi ndio mnufaika ama muhanga mkubwa endapo kama kazi zake hazitaenda inavyopaswa. Hivyo inapoamua kuachia wimbo fulani tarehe fulani, inafahamu nini inachofanya, na ndiyo maana siku zote imekuwa ikitoa nyimbo zenye mapokezi na makubwa licha ya vipingamizi vingi ilivyokuwa ikiwekewa na Ziiki kwenye utoaji wa nyimbo zake. Ziiki, lebo hii ya Wasafi haikufika hapa kwa sababu tu ya uwezo wa wasanii, bali kwa sababu ya Mungu, upendo na sapoti kubwa tunayopewa na watu. Na leo tutaonyesha nguvu hiyo ili mkajifunze kuwa wasanii wa nchi hii sio wa kuchezea chezea. Tutapandisha wimbo kwenye platform zote, kisha shusheni wimbo, halafu sisi tutaonesha watu wetu wana nguvu kiasi gani na watakavyofanya wimbo huu kuwa mkubwa pasipo kuwa kwenye platform yoyote. Tazameni mitandao, vyombo vya habari, clubs na hafla mbalimbali, tutawaonyesha nguvu halisi za mashabiki zetu. Diamond akaendelea mbele kwa kusema ya kwamba msijali mashabiki zetu, Kibango, yani hii ndio nyimbo ya Lavalava akimshirikisha Diamond Platinumz tunaitoa leo, na wakiitoa kwa platforms tutawasambazia hata kwa WhatsApp. Ombi langu sapoti kubwa ili wajue mashabiki wanataka ngoma na sio propaganda. Waachie ngoma zitoke. Na hilo ndo neno la Diamond Platinumz. Tusubiri na kuona. Wamesema kwamba awamu hii nyimbo watazitoa hata kwa WhatsApp. Mara ya mwisho kuona Diamond anasambaza nyimbo kwa WhatsApp ilikuwa ni lini? Tusubiri na kuona. Hii ni Evvy Media. Uwe na wakati mwema.